A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Qala al-Imam al-Husayn alayhi salam, ana qatilu al-abara la yadhkuruni mu'minun illa wasta'bara. Naam, ndugu zangu Waislamu, ni katika masiku ya huzuni katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao umejaa madhila makubwa kuelekea nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika siku ya leo nipo katika kuzungumzia siku ya 10 au asubuhi ya siku ile ya 10 ambayo ni siku kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kilipata madhila, kiliweza kuuawa na wanawake na watoto wakafanywa mateka. Wanatarehe wanasema ya kwamba ilipofika asubuhi katika siku hiyo, Al-Imam Al-Hussein aliwasalisha masahaba zake sala ya subuhi, na baada ya pale akasimama na kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawahutubia masahaba zake na kuambia, inna Allaha adhina fi qatlikum, enyi masahaba zangu, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala leo ameidhinisha kuuliwa kwenu ninyi. Wa qatli fi hadha al-yawm fa alaykum bis-sabri wal-qital, siku hii ya leo ndio siku ambayo tutaangamizwa katika ardhi hii, basi juu yenu kuwa na subira katika siku hii, hakuna pa kukimbilia. Kisha baada ya hapo Al-Imam Al-Hussein alianza kuwapanga masahaba zake kujiandaa na ile maaraka au vita. Katika upande wa kulia akampanga Zuhair bin al-Qain, akampanga katika upande wa kulia, lakini katika upande wa kushoto akampanga Habib bin Mudhahir, lakini ile bendera akampa ndugu yake Abbas, lakini kizazi chake yeye mwenyewe Al-Imam Al-Hussein akawa katikati ya jeshi, na jeshi la Al-Imam Al-Hussein walikuwa ni watu 77 tu peke yake. Lakini katika upande wa maadui ambalo jeshi lilikuwa likiongozwa na Amr bin Saad, yeye alikuwa na takriban jeshi lenye watu 30,000. Hili jeshi lilikimwelekea Al-Imam Al-Hussein. Hebu fikiria ndugu zangu, jeshi la watu 30,000 linaelekea watu 77 tu peke yake. Baada ya pale, wale watu walikuwa wameazimia moja kwa moja kuweza kumuondosha Al-Imam Al-Hussein, wakawa wanamuelekea, na Al-Imam Al-Hussein akaangalia lile jeshi lilivyokuwa na wingi mkubwa, kana kwamba maji yanatiririka katika ardhi, lakini ni wingi wa watu ulivyokuwa, watu walikuwa wengi. Baada ya kuwa ameangalia vile na kuona watu wako serious, wanahitaji kumuua kweli, akaona hakuna namna yoyote, akaamua kunyoosha mikono yake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allahumma anta thiqati fi kulli karbi, ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hakika wewe ndiyo tegemeo langu katika matatizo yoyote yale nitakayopitia. Warajai fi kulli shiddatin, lakini wewe ndiyo matarajio yangu katika kila shida. Al-Imam Al-Hussein akaendelea kueleza na akaendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ile. Dua ilikuwa ni ndefu, hatuwezi kuielezea yote. Na baada ya pale Al-Imam Al-Hussein kitu alichoamua kukifanya, alitaka kuwahutubia wale watu ili waweze kuelewa, huenda labda wamesahau kwamba wanamuelekea nani na kutaka kumuua. Akaelekea kwa wale watu baada ya kuwa amepanda farasi, Akaita kwa sauti iliyokuwa ya juu kiasi cha kwamba wote waliweza kusikia au wengi wao waliweza kusikia. Akawambia, ayuha nnas isma'u qawli wala ta'jilu, enyi watu sikilizeni kauli yangu na wala msiwahi. Hata a'idhukum bima huwa haqqu lakum alayya wa hatta a'tadhiru ilaykum min maqdami alaykum, sikilizeni kauli yangu na wala msiwahi, kisha niwape maneno yangu au niwahusie kitu gani ambacho mnatakiwa kukifanya juu yangu, na kisha niombe udhuru kwenu, na baada ya hapo, kabla hata hamjaweza kuniua, muweze kuelewa nini ninachokieleza kwenu. Fa in qabiltum udhri wa sadaqtum qawli wa a'taytumuni nisfa min anfusikum fa ajma'u amrakum wa shurakaakum, ikiwa kwamba mmekubali kauli yangu na kuelewa maneno yangu na mkaweza kunisikiliza, basi kusanyeni rai zenu na thibitisheni katika mambo yenu mliyoyaamua. Thumma la yakun au la yakun amrukum alaykum ghumma, lakini baada ya pale, baada ya kuwa nimewaeleza kila kitu katika yale maneno yenu au katika kile mlichotaka kukifanya, msiwe na utata, mfanye kile ambacho mnachokiona ni sahihi. So, thumma qudu ilayya wala tamdhiruni inna waliya Allah alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Kisha baada ya hapo tekelezeni kile ambacho mnaona ni sahihi. Kama ni kuniua basi mniue. Hakika kiongozi wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameshusha kitabu, wa huwa yatawalla salihin, na yeye ni mwenye kuwalinda watu wema siku zote. Al-Imamu Ali, Al-Imamu Al-Hussein alieleza hutuba ndefu sana, alikuwa akiwaeleza hawa watu waweze kumuelewa. Kisha akawaambia, ibadullah ittaqullaha wa kunu min ad-dunya ala hadar fa inna ad-dunya law baqiyat ala ahadin au baqiya alayha ahad lakana al-anbiya'u ahaqqu bil baqa. Enyi watu, hebu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini muishi katika dunia kwa uangalifu zaidi. Lau kana kwamba hii dunia ingebaki kwa sababu ya mtu, au labda hii dunia, labda mtu angebaki katika dunia hii milele, basi wangekuwa mitume ndio wana haki ya kubaki katika dunia hii. Kisha Al-Imam Al-Hussein akawambia, inna Allaha khalaqa ad-dunya lilfana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia hii ni yenye kuondoka, sio ya kubaki. Vipi mnaipenda dunia? Vipi mnaipupia dunia? Lakini akawaeleza, wa naimuha mudmahil, neema zake ni chache sana katika dunia hii, wa sururuha mukfahir, lakini pia raha yake imegeuka kuwa ni huzuni, hakuna raha katika dunia. Vipi mnaipupia dunia? Al-Imam Al-Hussein alizungumza hutuba ndefu sana, lakini bado alitaka kuwaeleza na kuwaonyesha yeye ni nani, huenda labda wangekumbuka. Kisha akawaambia, ayu annas insabuni man ana, hebu rejeeni na mjifikirie kwamba nani ni mimi, mimi ni nani. Thumma rji'u ila anfusikum, kisha rejeeni nafsi zenu, waatibuha, na mziulize nafsi zenu, wandhuru hal yahillu lakum qatli, lakini muangalie, je, ni inafaa kweli kuniua mimi? Wa intihaki hurmati, lakini pia kuvunja ile heshima yangu. Alastu bina binti nabiyikum, sio mimi ni yule mtoto wa binti wa mtume wenu, sio mimi. Wa bina wasiyihi, lakini pia mimi ndiyo yule mtoto wa wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Aliendelea mwisho akasema, awalaisa Hamzatu sayyid ashuhadai ammi wa abi ammi abi, akawambia ya kwamba je, hakuwa Hamza yeye ambaye alikuwa ni kiongozi wa mashahidi, kwamba yeye ni ndugu wa baba yangu? Hamfahamu kitu kama hicho? Fa in saddaqtumuni bima aqulu wa huwa haqu, na ikiwa kwamba mtakubali hichi ninachokisema, na hii ni kweli kabisa, sio uongo katika ninachokisema. Ma ta'ammatu alkidhba mundhu alimtu anna Allaha yamqutu alayhi ahla, sijawahi kudanganya hata siku moja toka nimetambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikiwachukia waongo, sijawahi kudanganya hata siku moja. Kwa hiyo siwezi kuwaongopea wala siwezi kuwadanganya. Akamwambia, na ikiwa kwamba labda hamjakubali kile ninachokisema, basi waulizeni katika miongoni mwenu, waulizeni wanaofahamu. Salu Jabir bin Abdullah al-Ansari, muulizeni Jabir bin Abdullah al-Ansari, atawaeleza mimi ni nani.
Wa Aba Sa'd al-Khudri wa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, lakini pia mumuulizeni Sahal. Hao wote ni masahaba ambao walikuwa ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikiwaambia kwamba waulizeni hawa watu ikiwa kwamba mnaniona mimi ni mwongo. Lakini watu walikuwa tayari hawana cha kuzungumza, walikuwa wameazimia kuweza kumuua al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu Hussein alizungumza hutuba ndefu sana, akaona kwamba watu bado hawakubali hata kumuelewa kile anachokisema. Akawa amemwamuru sahaba mmoja alikuwa akiitwa Buraid, aliyekuwepo katika miongoni mwa jeshi la al-Imamu al-Hussein, ambaye alikuwa ni mzee anayotokea katika mji wa Kufa na alikuwa ni qari al-Qur'ani, alikuwa ni msoma Qur'ani. Alimuomba al-Imamu al-Hussein aweze kuwaeleza, labda wangeweza kumsikiliza yeye. Kisha akamwambia, ya ma'shara an-nas, inna Allaha ba'atha Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi wa sirajan munira wa hadha ma'ul furat taqa'u fihi khanaziru sawad wa kilabuhu wa qad hila bainahu wa baina binti rasulillahi afa jaza'u Muhammad hadha. Enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama awe ni mwenye kuwabashiria ninyi, lakini pia mwenye kuwaonya, akiwaita kwenda kumwabudu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye alikuwa ni nuru na mwanga kwetu sisi, na huu ni mto Furati ambao mto huu Furati mmeuacha nguruwe na mbwa waweze kuchezea haya maji na kunywa haya maji, lakini mkamzuia Al-Imamu Al-Husaini na kizazi chake kuweza kunywa hayo maji. Je, haya ndiyo malipo ya Mtume Muhammad? Ha? Haya ndiyo malipo ya Mtume Muhammad? Kweli ndio mnamlipa hivi kwenda kuua kizazi chake? Alizungumza maneno mengi sana, lakini watu wakamkadhibisha, wakawa wanamwambia umekithirisha sana maneno, hebu tuondokee, hatukutaki. Mpaka ikafikia kwamba wakawa wanamtupia mishare, hawataki hata kumuona. Al-Imamu Al-Hussein akaona tayari hawa watu hakuna namna yoyote, wameazimia kuweza kumuua. Akaamua kupanda farasi wake na kuwaelekea kwa mara nyingine. Akachukua Qur'an akaiweka katika kichwa chake, kisha akasimama mbele yao na kuwaeleza, ya qaum inna baini wa bainakum kitabullah, baina yangu na ninyi nimeshika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawafanya mashahidi kupitia nafsi yake na vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni upanga wa Mtume Muhammad, lakini pia kilemba cha Mtume Muhammad, lakini pia na nguo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaonyesha na kuwaeleza, je, hamuoni kwamba hivi vyote ni vya Mtume Muhammad? Labda mweza mkasahau, labda mkasahau kitu chochote kile, lakini je, hamuoni hizi nguo ni za Mtume Muhammad? Huu upanga ni wa Mtume Muhammad. Mimi nimetoka katika familia ya Mtume Muhammad, hebu eleweni. Watu wakakubali, kwa tunafahamu unatoka katika kizazi cha Mtume Muhammad na wewe ni mjukuu wa Mtume Muhammad, tunafahamu yote hayo. Akawauliza, sasa kwa nini mnataka kufanya kitu kama hichi, inawapelekea mpaka kutaka kuniua mimi? Wakawa wamemwambia ya kwamba sisi tunafanya hivi ili kutii kauli na amri ya kiongozi wetu ambaye ni Ubaidullahi bin Ziyadi, huyu ndio tunamtii. Al-Imamu Al-Hussein akaona tayari hawa watu hakuna chochote kile ambacho wanaweza kukisikia. Kisha khutba ya Al-Imamu Al-Hussein iliendelea ikawa ni ndefu, ikafikia akasema, ala wa inna ad-da'iya bin ad-da'iya, yani bin Ziyad ambaye ndio alikuwa ni kiongozi ambao alikuwa ni wali katika mji wa Kufa, kwamba huyu jamaa amenipa option mbili, analazimisha katika vitu viwili, qad rakaza baina thnataini baina sillatin wa dhilla, amenipa mambo mawili, ima niweze kupigana upanga au niwe dhalili. Lakini al-Imamu al-Hussein akasema, wa haihata min dhilla, siwezi kukubali kuwa dhalili katika hali yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa dhalili isipokuwa nitasimama katika msimamo wangu, siwezi kukubali kumpa bai ya mtu ambaye ni muovu. Kisha baada ya pale Umar bin Saad akaanza kuwarushia mishale kizazi cha Mtume Muhammad au jeshi la Mtume jeshi la al-Imam al-Hussein, akaanza kuwatupia mishale. Baada ya kuwa ameanza kuwatupia mishale, Akawa akisema maneno, ishhadu li inda al-amir, shuhudieni, shuhudieni na mwelezeni amir, kiongozi, ya kwamba mimi ndio wa kwanza kutupa mishare kuelekea katika jeshi la al-Imamu al-Husaini zaidi ya mtu mwingine. Hakuna mtu aliyekuwa wa kwanza, mimi ndio wa kwanza. Akajisifu katika jambo hilo ya kwamba yeye amekuwa wa kwanza kuweza kuwatupia jeshi la al-Imamu al-Husaini mishare zaidi ya wengine. Kisha al-Imamu al-Husain akawaambia masahaba zake, enyi masahaba zangu, hakuna haja ya kutulia tena wala hakuna haja ya kuzungumza. Tayari hawa watu wameshaamua kuweza kutuangamiza, wameshaamua tayari kuanza kutupiga vita, hakuna namna yoyote ile, basi tusimame kwa ajili ya vita. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo na baadhi ya hutuba ambayo aliyoizungumza al-Imamu al-Hussein katika siku ile ya Ashura kabla ya kuingia katika vita. Aliweza kuwasia watu hawa na kuwaeleza, lakini tunaona ya kwamba pia waliweza kukubali kwamba huyu wanamfahamu ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Waliweza kukubali kila kitu, lakini bado waliazimia kuweza kumuua kwa sababu ya kuipenda dunia, lakini kwa sababu ya kumtii kiongozi ambaye alikuwa ni dhalim.